Joe bana, inakuwaje Tanzania, inakuwaje East Africa, wherever you are. This is Gangana Info Channel, GMTV. Upoaji ni mwingi, vimetupa mamlaka pamoja na kibali cha kuweza kufanya exclusive interview na Chuga Queen Mimi Mars mwenyewe. Siku zote nakwambia huwezi kuona msitu ukiwa msituni. Mimi Mars Chuga Queen, bana, inakuwaje?
Fresh sana.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Upoaji ni mwingi.
Kama kawaida.
Wanasema kuna wasanii ambao wanavaa kwa kukamia, alafu kuna kuvaa kwa kupendeza. Sasa Mimi Mars, sijui wewe umekaa katika engo ipi hapa?
Hebu wewe niambie, maana wewe ndo unaniona. Eh? Hebu wewe nifahamishe.
Mimi naona hapa umeua kabisa yani.
Asante sana, nipe tano.
Au sio? Fresh sana.
Yes.
Bana, wadau wanataka kujua Mimi Mars sasa hivi harakati zake za music zipo vipi, ametoka wapi, anaelekea wapi, kwa sababu game sasa hivi imechangamka sana, mabinti wamekuja wa moto sana, wanataka kuja kuchukua jina la Mimi Mars. Sasa tunataka tujue jamani, Mimi Mars.
Sidhani kama kuna ambaye anaweza kuchukua jina la Mimi Mars, maana kila mtu ana jina lake, kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana muziki wake, kila mtu ana mashabiki zake. Cha msingi ni kwamba nafurahi kuona kwamba wanawake tunazidi kuwa wengi katika game. Hata kwenye show jamani, sura za kiume zitapungua kidogo. Wanawake tutakuwa wengi stejini, ndio nzuri inapendeza. Kwa hiyo kunakuwa kuna balance kidogo. Lakini kuhusu kazi, naamini kila mtu anafanya kazi yake nzuri na kila mtu ana nafasi yake. Kwa hiyo sidhani kama ni competition. Mimi nahisi competition ni ya mimi mwenyewe kufanya bora kuliko ya jana. Yeah, hilo ndo naweza kusema.
Okay, sasa hivi wanasema wasanii wa kike wanakuwa wanapitia changamoto nyingi sana mpaka kuweza kutoboa.
Okay.
Na naamini Mimi Mars mpaka kufikia hapa kuweza kukufahamu kama Mimi Mars, kuna changamoto ambazo ulizipitia nyingi ukiwa kama mtoto wa kike. Unaweza ukashare na wadau waweze kujua hilo.
Okay. Kwa sasa hivi sidhani kama hizo changamoto zipo, maanake sasa hivi mziki umekua, mziki umefunguka, mashabiki nao wanakubali mziki wa design tofauti tofauti. Zamani ilikuwa wamekomalia kwenye sehemu moja, lakini sasa hivi unaona mashabiki wanakubali kila aina ya flavor, mradi mziki mzuri wanaenda nao. Changamoto zipo katika kila kazi unayofanya. Sawa sawa, tunaweza kusema zaidi kwa wanawake, kwa sababu huaga tunaonekana sisi ni wa pili kwenye kila kitu, huaga tunaonekana sisi yani hatuwezi kufanya zaidi kuliko wanaume. Kwa hiyo hizo tayari ni sababu za kutosha kwamba kuwe na changamoto kwenye kazi yetu sisi na kwenye kufanya kazi zetu. Lakini kusema kwamba eti bado kuna zile changamoto kama zile za zamani, sijui mpaka producer akutongoze iwe vipi, sijui director nini ndo akushutie video, kwa kweli huo ni ushamba ambao sasa hivi haupo. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hilo swala sasa hivi limepita, limeisha, kuna heshima kwa sababu wanawake pia nao sasa hivi wamejiheshimisha, wanafanya kazi kwa jitihada.
Kwa hiyo tufanye kama mtoto wa kike uje kupitia changamoto yoyote kwenye muziki wako mpaka tunakujua Mimi Mars. Enzi hizo upo kwenu huko, sasa hatuja kujua.
Kwenye changamoto za muziki kwa kweli mimi sijapitia nyingi, namshukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu hata mimi nilipoingia kwenye game tayari kulikuwa kuna mtu ameshanifungulia njia. Kwa kwangu mimi yani changamoto yani siwezi kusema eti ndio ile jamani niliteseka, hapana. Sijateseka, sijapata changamoto kwa kweli. Yeah.
Mimi Mars msanii ambaye ana kipaji sana, ametoka kwenye familia ya vipaji. Dada nini Vanessa alishachunga barabara. Lakini pia wewe mwenyewe pia unafanya UMC, wewe ni presenter mzuri, unaimba mziki, unafanya filamu. Sasa mimi wakati upo kwenye kutangaza na hujaipata labda deeds zozote labda za TV shows kutoka nje, kwa sababu uwezo wako kwenye kutema yai unajulikana.
Hapana, kwenye deal za nilipataga tu ya kwenda kufanya Kenya, lakini nikaona ni mbali sana kwangu mimi, yani kwenda kuanza kuhama nchi, kwenda kufanya nchi ya wengine, nikasema mimi kwa kweli Tanzania naipenda, nyumbani napapenda, na ndo nitakuwa comfortable zaidi kufanya kazi. Lakini baada ya pale nahisi kwamba sasa hivi teknolojia imesogea, kwamba sio lazima mtu eti uende nchi nyingine ukafanye kazi, unaweza tu ukarekodi ukatuma material kule. Kwa hiyo ikitokea sasa hivi kwamba nikatafutiwa kazi au nikaitiwa kazi ya nje ya nchi ya utangazaji, naichukua.
Fresh tu. Kwa mimi eti uko namba Kenya ni mbali, kwa jamani Kenya tu hapa si fasta tu.
Ya, mi kwangu ilikuwa ni mbali kwa sababu bado kuna vitu vingine nilikuwa nataka kufanya. Ningeenda kule, that means ningechelewa kuanza mziki wangu. Watu wasingenijua, ningekuwa nimebase kule. Kwa hiyo mimi nilitaka utangazaji mimi kwangu ili kama ile kunitambulisha ili watu waweze kunifahamu, ili niweze pia kuingia kwenye mziki na vitu vingine vifuatavyo. So nahisi ningeanza Kenya, Watanzania wangeona okay, Kwa hiyo umeenda kuwathamini Wakenya zaidi kuliko sisi hapa nyumbani. Kwa hiyo tatizo ile tayari ile ingekuwa ni tatizo. Na mimi kwa kweli sitaki kuwakosesha amani au raha my country people. My country people. Sitaki kabisa kuwakera wala kuwaudhi. So yeah.
Okay, poa. Sasa mimi unafanya zote hizo, mziki, unafanya movie, tumekuona unafanya vidi pia kwenye Jua Kali nini, ukachukua tuzo pale, Mungu ka bless.
Yeah. Sana.
Sasa unaweza kupangilia vipi muda wako katika kwenye kufanya vitu vyote hivyo?
Yeah. Kwa sasa hivi vitu ambavyo ni main nafanya ni uigizaji na mziki. Utangazaji sasa hivi karibia miaka 2 sijafanya. Na kuwa MC ni kitu ambacho kinatokea kwenye weekend au katikati ya wiki siku moja, ambayo tayari unakuwa umeshaweza kujipangilia muda wako wa kile kitu kukifanya. Kwa hiyo inakuwa sio changamoto sana kusema ukweli.
Okay. Hivi unajisikiaje yani mtu anashindwa kuzungumzia yani kwenye mahusiano yako ama kwenye mahusiano yake, mtu anaulizwa mpenzi wako vipi, amtaji, anakuwa anamficha ficha yani wewe unajisikiaje hivyo au unamchukuliaje huyo mtu?
Mimi naamini kila mtu ana maamuzi yake. Mtu ukitaka wewe ni mtu wa kuweka mahusiano yako wazi, sawa. Weka wazi, hamna tatizo. Kama ni mtu ambao unapenda yani mahusiano yako yawe ya kwako wewe mwenyewe na mpenzi wako, yani mtulie, mwe na amani, furaha, kicheko, labda hiyo ndo pia inafaa kwako. Ambao mimi kwangu mimi ndo hiyo inanipendeza zaidi. Yani sitaki watu wajue mahusiano yangu huko nje. Nataka ni deal na mahusiano yangu mimi mwenyewe. Umeshanielewa? Kwa hiyo sijaji mtu ambao anaweka wazi na furahi. Una enjoy, yani wewe ndio unavyopenda sawa, lakini mimi hayo sio mambo yangu kabisa. Kwa hiyo yani hata kuwa na mtu ambao niko naye kwenye mahusiano, ye mwenyewe anajua kwamba sio mtu ambao anataka vitu vijulikane wazi. Kwa hiyo sidhani kama mtu ambao nitakuwa naye kwenye mahusiano ataumizwa kusikia kwamba mimi naenda kwenye interview nasema mimi mahusiano yangu siweki wazi. Sitokataa kwamba niko kwenye mahusiano, nitakubali, lakini nipo na nani, hapo ndo sitofikisha hadharani.
Tunampiga password kwanza hapo, au sio?
Hapo ni password tu.
Sasa mimi tuambie pale kwenye ile verse ya Marioo kwenye nyimbo yako mpya imechanganya sana wadau, imechanganya changanya sana watu, wanaunganisha unganisha dot nini. Sasa unataka tusikie kauli kutoka kwa Mimi.
Yeah. Mchanganyiko lazima utokee kwa sababu wengi wamekuwa wakidhani kwamba mimi na Marioo tupo kwenye mahusiano kuanzia social media hivyo video kuonekana ukaribu wetu. Lakini nataka kuhakikishia leo kwamba hatupo kwenye mahusiano, lakini sisi ni marafiki. Tena ukaribu wetu umeongezeka tangu tulivyofanya nyimbo ya Una. Kwa hiyo ikitokea huko mbele sawa, lakini kwa sasa hivi nawaaminisha kabisa hatupo kwenye mahusiano. Kwa hiyo wasipate tabu.
Lakini Marioo anaonekana kama vile apendezewi na the labda kwenye interview unavyojibu na nini, mbona kama unamkataa hivi, anakuja anakataa vipi?
Kwamba hapana, labda nyinyi ndio mmeona hivyo au yeye amesema wapi jamani?
Sasa inaonekana tu, unajua unaangalia zile gestures za mtu nini.
Anaonekana hapana, mtu alivyo ndo alivyo. Huwezi kuona jinsi ya mtu. Wewe unaweza kuwa ni mtu tu umeamua, yani sio mtu wa kucheka. Umetulia tu, utasema umekasirika. Utasema wewe ni wambuzi, umekauzi tu, umekasirika. Hamna, ndo ulivyo. Yeah.
Tufanye kwa sababu Marioo ni mtoto wa kiume nini, Mimars msichana mzuri na muonekano, una sifa zote, una kila kitu yani. Si ndio?
Nashukuru.
Marioo akasema anaomba nafasi ya wewe kuwa naye kwenye mahusiano. Upo tayari?
Sina tatizo. Sina, fresh tu, mbona ni mtu poa tu. Ni mtu poa sana. Yeah.
Okay, vizuri. Sasa Mimars, kuna picha ambazo zilionekana clip vile upo na Diamondplatnumz na nini, mna blog hapa na pale. Sasa bado watu wakawa wanapata mkanganyiko kwamba je, ni kweli wewe na Diamond kuna namna hapo? Kuna jambo?
Hamna namna.
Ukiachia mbali hiyo nyimbo yenu ambayo mnatarajia kutoa.
Hamna namna ndugu yangu. Hamna namna, ni kazi tu pale. Yeah.
Okay, sawa. Sasa Mimars, mashabiki zako sasa hivi wanataka kujua, wanataka kusikia kutoka kwako umejipangaje kwenye mziki wako. Sasa hivi kuna kina Bichams. Umeona?
Noma sana, yeah.
Sasa hivi kuna, unamjua Sarafina?
Of course, Hey.
Noma huyo. Sasa unakuja au vipi sasa nafasi yako kwenye mziki Mimars?
Yeah.
Kama mtoto wa kike kuna mapambano ni mengi sasa hivi anakuja.
Yeah. Mapambano lazima yawepo, ndio inaongeza motisha wa kazi. Lakini kusema kuchukua nafasi, kila mtu ana nafasi yake. Na haiwezi kuja eti kama hivyo Sarafina akachukua nafasi ya Ya Mimi Mars au Abby Chams akachukua nafasi ya Sarafina au Mimi Mars akachukua nafasi ya Vanessa Mdee au yani hicho ni kitu ambacho hakipo, kwa sababu kila mmoja anafanya mziki wake, kila mmoja anapendwa na mashabiki zake, kila mmoja anapata show yake anaifanya. Kwa hiyo yani if anything ni kwamba tunazidi kuongeza tu jeshi la wanawake kwenye mziki, ambacho ni kitu kizuri, inapendeza. Hata watu wakija kutoka nje au wakiangalia kutoka nje wanaona Tanzania wana wasanii wa kike afu wakali. Yani wote wakali wanafanya vizuri. Ushanielewa? Lakini kusema eti kuchukua nafasi ya mtu sidhani.
Okay. Mimi wakati situation ile ya dada yako Jux, Vanessa walivyozamisha meli na Jux, na imani kuna chochote kitu ulijifunza kutoka pale, unaweza ukashare na Watanzania?
Chochote kitu nilichojifunza katika lile swala ni kwamba usiweke mahusiano yako wazi. Yaani mimi kwangu mimi, yani kama ilikuwa ni kitu ambacho nakisema tu juu juu, sasa pale nilikipiga stamp kabisa pa, yani mimi mahusiano yangu sitoka niyaeke wazi. Labda kama ni mume wangu kashanivisha pete, tumekula harusi, yani huyo ndo nitamposti mpaka mtachoka.
Ambaye amekutia pete. Okay, shukrani sana Mimi Mars Chuga Queen. Naomba tumalize na hii Mimi Mars. Kati ya majambo haya matatu sasa ambayo Mimi Mars tusingemjua kwenye kuimba mziki.
Okay.
Kuna hizi la kwanza, mama ntilie, kufanya kazi ya mama ntilie, labda kufanya kuuza mboga, kutembeza mboga mtaani, au kuwa salonisti, kutengeneza wadada nywele nini fresh. Tuchagulie hapo moja, ni Mimi Mars, kama sio ungekuwa msanii ungefanya nini kati ya hivyo?
Nadhani ningekuwa salonist, maana yake napenda mambo ya urembo, mambo ya kupendeza, mambo ya nywele. Yani hayo ni mambo yangu sana. Kwa hiyo yani mimi ningejikita kwenye kazi ya kufanya wanawake wawe warembo zaidi. Yeah, kwa hiyo mimi mkinikuta saluni, yani top saloon kabisa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bana mtazamaji wa GMTV pamoja na Ganga na Info Channel, upoaji ulikuwa ni mwingi sana. Tulipata fursa pamoja na kibali cha kuweza kufanya exclusive interview na Mimi Mars Chuga Queen. Siku zote nakwambia uwezo wa kudharau pumbavu ni ujuzi unaodharaulika. My name is Nice Sauti Nanasi. Ukipenda nachokifanya unaweza kuungana nami kwenye Instagram page yangu, natumia Nice Sauti Nanasi. Fanya kugusa kidude cha blue afu nitakufollow back, mambo yaende kizazi zaidi, au sio?